Ofa zake za wekundu wa Msimbazi hazikufikia makubaliano mazuri mpaka endapo ilipofika mwaka 2025 na 24. Simba walipeleka ofa ya kwanza mwaka 2023, ilikataliwa. Wakapeleka mwaka 2023 mwishoni, ikakataliwa. Ilipofika tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024, Simba Sports Club ya Tanzania ilipeleka ofa kwa Elie Mpanzu, na Elie Mpanzu alikubaliana na ofa. Kabla ya ofa, Elie Mpanzu tukumbuka alienda kufanya majaribio kule nchini Ubelgiji katika klabu ya Genk ya Ubelgiji. Sio kwamba alikataliwa, hapana, alikubaliwa, ila waliotofautiana katika mambo ya mishahara na mikataba. Wekundu wa Msimbazi wakauta fursa ndio hii hapa, wakaenda kutia saini yake Elie Mpanzu. Wengi walibeza kiwango chake na wengi walimchukulia poa Elie Mpanzu. Alipokuja msimu hujaisha, ndio msimu wa sasa, msimu wa kileo. Elie Mpanzu anaimbwa katika ligi ya Tanzania ya NBC Premier League. Elie Mpanzu, kila shabiki wekundu wa Msimbazi lazima wamtaje Elie Mpanzu. Midomo yao haikauki wala haisemwi wala haifichiki. Siri ambayo aliyekuwa Elie Mpanzu ni siri ambayo imemfanya maisha yake ya soka yawe marefu na historia yake inafikwa tamati. Nami jina langu Dayo nimekuhakikisha historia ya Elie Mpanzu. Usisahau subscribe na kushare na comment. Hii ni Dayo Media.